Jambo mheshimiwa, habari ya kulamuka. Sisi huko kabisa tunamshukuru Mungu. Ila tu ni ile ya jana mulisikia ya yenye ilikuwa Bilalombili na hapo Ngezi muho plateau hapo ni tuko mteritwari ya Mwenga, secteur d'Itombwe, groupement Bashimukinji 1, njo kwenye ile incursion ilikuwa perpetre na Colonel Rukunda Makanika na kikosi yake na hakukuwa ye peke. Apparemment isha kuwa groupe yenye iko bien organisé, bien structuré na bien soutenu, bien financé. Pourquoi mimi nasema ile yote ni sababu alikuwa yeye peke. Kulikuwa groupe ya Gumino, kulikuwa groupe ya Twirwaneho, kulikuwa groupe ya Android, kulikuwa groupe ya M23, kulikuwa groupe ya Association pour la Balkanisation du Congo. Ile sasa njo inaleta force. Ilipigana pale
Hiyo ni uongo, hakuna Association pour la Balkanisation du Congo, hakuna, hakuna. Kwa nini hawajaisema kabla ya vita?
mpaka ikarepousse FARDC, ilirepousse FARDC s'il vous plaît. Ah, unaona ile vitu jusqu'à ce que FARDC ikarudia nyuma juu walikuwa ni wengi, walikuwa ni wengi, ile groupe ilikuwa ya watu wengi, walikuwa wengi kabisa, ndio wakaréussir kufanya ile massacre yenye ko génocide, en tout cas c'est du jamais vu,
Hakuna genocide kwa sababu hakuna hata mwanamke aliyeuawa au mtoto au msichana au mwanafunzi kama wanavyodanganya. Ikiwa hivyo wanasema ni kweli, kwa nini wasionyeshe picha ya wanawake ambao wameuawa? Hakuna Mnyamulenge aliwahi kuua watu wasiokuwa na hatia kama wanawake na watoto. Hakuna, hiyo ni uongo, ni uongo na haitakuwaka kwa sababu watu wasiokuwa na hatia ni hakuna umuhimu wa kuwaua, maana ukiwaua hapo unajiwekea mkoshi mwenyewe. Hakuna umuhimu. Lakini wao, kuna polisi Minembwe Centre ameuawa Mnyamulenge, jina lake anaitwa Mucho, tuko na picha yake kila kitu. Wamemuua bila sababu yoyote kwa sababu ni Mnyamulenge tu. Wao wanaendelea kuwaua watu wasiokuwa na hatia kama kawaida yao.
Du jamais vu. Tulijipiga kuroho eti no massacre ya Kipupu, massacre ya Kipupu, Kipupu hakukuwa massacre. Muende muone sasa
Hiyo ni kweli, Kipupu hakukuwa massacre. Walipigana ni Wamai Mai na Watwirwaneho. Na walipokuja Kipupu, Wanyamulenge waliwaambia wanawake na watoto eti msikimbilie hizi maeneo maana ndo tunaenda kupigania, mkimbilie huku. Wao ndo walionyesha njia. Kwa hiyo hawana mpango wa kuua raia asiokuwa na hatia na hawatafanya makosa kama hayo. Kwa sababu wao wana akili, sio kama wale watu ambao wanapigana na ng'ombe, wanapigana na wanawake, wanawakata, wanawaua kwenye mashamba yao. Hayo maovu yote waliofanya yanaanza kuwabadilika, Mungu anaanza kulipisha kisasi. Mungu ni mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye anapigana, sio Wanyamulenge.
massacre yenye inakuwa kuwafuliru, Wanyindu, Wabembe wenye walikuwa pale. C'est ni extermination. Niambie gisi gani mutu unaweza ingilia mtu usiku, uingilie raia, population civile, hakukuanika,
Kwani tunasubiri mwaliko? Walipokuja kuchoma mavilaji yetu walimwalika nani? Unataka watume barua eti tutakuja kuwatembelea? Eti hawajaalika mtu. Hakuna kualika mtu. Mali zetu walizopeleka zote, maelfu ya mangombe, watu walioua, mavilaji karibu 300 yote yamechoma moto. Walikuwa na akili walipofanya hivyo? Kwani wanafikiri sisi hatuko binadamu? Uchungu na sisi tunao, tumepoteza watu wengi kuzidi kabila zozote. Eti Kawaza, Kawaza. Mnasema Kawaza, Kawaza. Kawaza alikuwa Mbembe na Mnyindu na Mfulero. Kawaza alikuwa shefu wa Wanyindu tu. Kama walimuua, kwa nini makabila yote yanajiunga kwa ajili ya kuwa kabila moja tu? Hiyo roho ya unyama ndo inawabadilika na leo Mungu amewaacha.
kukuwa nini ni groupe armé ya kimaimai ni ya Biloze Bishambuke, banaingilia batu usiku, banawaua kwa upanga, kwa risasi.
Hakuna Mnyamulenge aliwahi kuua mtu kwa mpanga. Hiyo haiwezekani. Na hakuna raia aliyekufa. Ni wanajeshi ambao wamepewa wanachokitaka kwa sababu wameshindwa kutekeleza sheria, kazi zao. Wameshindwa kulinda raia, wamekuwa waporaji, wauaji.
Mungu ndo anawaua, sio Wanyamulenge. Na Wanyamulenge hawana uwezo wote wa kupigana na serikali na mamia ya Wamai Mai. Hawana uwezo huu. Mungu ndo na malaika wa mbinguni wanashuka hapo na kupigana, sio eti Wanyamulenge. Kwani Mnyamulenge ana uwezo wa kupigana na serikali? Hao ni malaika wa Mungu kutoka mbinguni.
Kwa kuwachomea manyumba na benye balikimbia banakimbilia mpori, ile pori bakabafata mpori, bakalunguza ile pori kusudi batu yote bashe.
Pori ilichoma kwa sababu kuna wale wa blesse wa Mai Mai na walikimbilia huko. Kwa nini sichome moto? Si wao ndo walichoma mavilaji yote ya Wanyamulenge wakamaliza? Kwa nini? Tumekosa nini? Hivi Wabembe tumewakosea nini ni mwanzie hiyo vita?
Hein? Quel crime, mon Dieu! Tunasikia kama ile ni kuexterminer kabila kabisa, banapenda batumalizie tuishe lote.
Hatujapenda kumaliza mtu. Tungekuwa tunapenda kuwamaliza watu, Wanyamulenge wangekuwa wameshawaua wanawake, wameshaua watoto. Na pia hakuna serikali ya kulinda raia, hakuna serikali. No. Wanyamulenge wangekuwa na hiyo roho mbaya ya kwenda wanaua civil wasiokuwa na hatia, wangekuwa wameisha kwa sasa. Hakuna Mbembe angekuwa kumhope plateau. No. Ila hilo sio lengo lao. Lengo lao ni kujidefend na mifugo yao na mavilaji yao, ndio wanataka. Wanataka kuishi kama Wakongomani wengine.
Ile inakuwa mshangao kabisa kwetu sisi, inatushangaza sana mpaka hivi maiti zingine zinalogotewa, zilunguzwa, zilipigwa masasi, zikatiwa, wenda kufia tu mapori na mavilonda vya vile. Vraiment ni massacre yenye iko très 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 grave.
Ikiwa ni masakre, haijakuwa kwenye masakre kwa raia wasiokuwa na hatia, bali imekuwa ni masakre ya Mai Mai na FARDC katika uwanja wa mapambano vitani, na hadi sasa bado wanapigana, lakini huwezi ukasema eti ni masakre ya raia. Hakuna raia aliyeuawa na Mnyamulenge hataua raia hata mmoja. Wakae watulie zao.
Raison pour laquelle il faut tirer très attention avec ces gens, biko bien programmé, bien structuré,
Bien programmé, bien structuré, bien organisé.
bien organisé,
Ama hajakosea. Kwa nini tusiwe organize na wakati tunajua kama wanataka kutumaliza? Lazima tuwe organize.
biko na objectif. Alors leo hii saa hii leo hii asubuhi ya hii siku ya tatu kulitoka gari Minembwe ya FARDC. Ile gari inakuya ikuye secourir wenzabo pale Mikenge na pale Bilalombili. Me ile gari inakutani, makanika anakutana na itega munjia mwa hii distance iko entre Mikenge na Minembwe, anakutana na itega njia, anaibombe yote, inalungula yote, hamutoki hata askari hata moja,
Kwani hiyo gari ilikuwa inaenda wapi? Ilikuwa inaenda kuchunga usalama wa raia. Si kadi de place ya Wanyamulenge ya Mikenke ilivamiwa mara 5. Mai Mai wanapiga masasi wanawake wasiokuwa na hatia. Alafu hao wanajeshi sisi walikuwepo. Kwani hiyo gari ilikuwa inaenda wapi kama sio kuwaua wa raia wa Twirwaneho? Acha Mungu ndo ameua, wala wasidanganye eti makanika ameipiga. Hakuna. Mungu mwenyewe na malaika zake kutoka mbinguni ndo anafanya kazi.
hakuna soda hata moja mwanatoka mule. Ile gari banaibombe. Unasikia relation gani tutakuwa nayo?
Tutakuwa na relation mkitaka, na msipotaka basi hakuna relation. Kwani hakuna mtu akutishia mtu mwingine tena. Maovu mliofanya imefika mwisho. Uchungu tumesikia imefika mwisho.
Tufanye nini? Hivi FARDC iko najiuliza ni nini inafika? Maki balibombe saa vile balibombe gari yenye ilikuwa napeleka Mamadou Ndala Nord Kivu.
Usidanganye, Mamadou Ndala alikuwa shujaa, alikuwa shujaa wetu, alipiga wa M23 pamoja na Wanyamulenge walikuwa ndani pamoja na Mamadou Ndala, walipigana vita ya M23. Wanyamulenge walifanya hiyo kazi yote, wakapiga M23, lakini kwa sababu M23 walikuwa ni Watusi, basi mnasema eti hao ni walikuwa ni Wanyamulenge. M23 sio Wanyamulenge, Wanyamulenge ni Watusi wa Sud Kivu, wengine Watusi sio Wanyamulenge. Kwa hiyo M23 ilipigwa na Mamadou Ndala pamoja na Wanyamulenge. Kwa hiyo msichange vitu sana.
Balipika roketi yote ikalungula ikakamata yote na watu walikuwa ndani ba FARDC wote kanangu. Ile vraiment j'appelle umi na interpellé communauté nationale, internationale de nous venir s'il vous plaît en aide.
Si mu plateau tunaona apparemment il y a déjà un changement, vitu vinabadilika, hatuyui tufanye nini. Tunaita Mfuliru, Munyindu, Mubembe, tujiunge,
Mjiunge, mnawaita sasa hivi au mmeshawaita? Si mmeshajiunga tangu muda mrefu mkashindwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hivi mnataka mjiunge kivipi? Haya, tuko hapa tuko tuangalie.
tuwe pamoja. Adui anakuya lote lote, alikuya limoya na alikuya iko na objectif. Tujitie pamoja, tushikamane mkono kwa mkono, tusaidiane. Saa zimoja ile mali yetu, mali yako kunapata hautaikula halikia ntanga nabiri.
Bongo, mbona wa mwisho wanakula mali zao, wanatulia zao Bukavu, wanafanya kazi zao kama kawaida, na hizo mali watazikula. Kwani mnawadanganya watu wasifanye kazi zao? Waendelee kuchapa kazi. Hata Magufuli anasema chapa kazi, usiogope corona. Na wao wachape kazi, wasiogope vita, kwa sababu vita ni ya wale wale wanaopigana pekee. Raia wa kawaida, endelee kuishi maisha yenu. Hao wajinga wasiwasumbue ambao wamemaliza miaka 3 kuvuruga usalama wa raia.
Salimu grupe zote kwa ujumla. Huyu ni Karoti mpatanishi ambaye anaingia kwenye mic. Nilitaka nizungumze kwa audio ya Dieudonné Kasereka aliyezungumza kwa ajili ya vita iliyopitikana ile 31 mwezi uliopita ya Mikenge. Dieudonné Kasereka amesema uongo. Amesema kwamba waadui walikuja kupiganisha raia na kuwanyanyasa. Haikuwa hivyo. Twirwaneho ilikuwa wakati yenye Tommy Tambwe anaenda Minembwe. Tommy Tambwe alilaga serikali kwamba anaenda kufanya watu wao pamoja, wajireconcilie Wabembe, Wanyindu, Wanyamlenge pia na Wafuliru, watu ambao wanapigana muo plateau. Ndio ilikuwa mission ya Tommy Tambwe. Tommy Tambwe alifika vendredi Minembwe. Le meme vendredi wa Maimai wakakwenda kuiba ng'ombe za Wanyamlenge. Raia ikamfuata Tommy Tambwe, kaambia Tommy Tambwe, angalia sasa hali ambayo tunaishi, unaleta reconciliation leo na ng'ombe zetu zinaibiwa leo leo, na FARDC haifanyi intervention yoyote. Hakukuwa msaada. Msaada ya Twirwaneho ni kupigania haki na mali ya raia, ni kupigania haki na mali ya raia na usalama wa raia. Haikukuwa na option, haikukuwa na shua yoyote ile ya kusema kwamba wanaweza kufanya nini. Twirwaneho ilisimama kama kazi yao, kama haki yao ya kutetea raia wanyonge wasiokuwa na hatia. Walikwenda kuchukua ng'ombe zao, na kweli mnajua hali ya vita, risasi halichagui kwamba huyu ni Mbembe, huyu ni Mnyindu, huyu ni Mnyamlenge wala Mfuliru. Risasi linapiga tu, na ambao waliumia ni maadui ambao walikuwa wameshikilia zile ng'ombe za watu. Kweli waliumia, hata Watugwa nao wameumia, Wanyamlenge wameumia, Wafuliru wameumia. Kasereka na wengine walitangaza kwenye ma audio media, wamesema kwamba kumeumia watu. Hawajasema kwamba kumeumia Mbembe wangapi, Wafuliru wangapi, Wanyamlenge wangapi na Wanyindu wangapi. Haijasemewa, imesema kwamba kumeumia watu, na ndio maana tulisema kwamba tuache confusion. Dieudonné Kasereka amechukia kwa sababu ng'ombe zinavyoibiwa na wale wa vijana zinasaidiwa na FARDC, kwa sababu FARDC inawasaidia kupiganisha Twirwaneho na Gumino. Lakini vita iliyokwenda pigana Mikenge, Gumino haikukuwa ndani. Ilikuwa ni vita ya Twirwaneho kwenda kuchukua ng'ombe zao zilizoibiwa na wa vijana wa Kibembe wa Kimaimai. Huyu ni Karoti mpatanishi. Najua kwamba tume exchange mingi kwa ajili ya vita iliyopitikana Mikenge. Tumezungumza mingi kwa ajili ya vita iliyopitikana Mikenge. Lakini wengi hawakuwa na image na ukura kujua kwamba problem ya kule Mikenge iko namna gani. Vita imepitikana 2 km et demi na township ya Mikenge. Sasa ndio mimi nataka kusema kwamba msemaji wa Sokola de Dieudonné Kasereka, wewe ni jeshi la taifa, wewe ni jeshi la FARDC. Lazima mambo yakiwa katika kule, fuatilia na kujua ukweli ili utangazie raia, sio kuconfuse raia wa Kinshasa, confuse raia wa Bukavu na Uvira pia, ila raia wa Plateau mwa Plateau wanajua kwamba ni magemu mnayoyacheza. Ninarudi hapa kusema kwamba vita iliyopigana Mikenge juzi le 31 ilikuwa vita ya Wanyamlenge Twirwaneho kwenda kuchukua ng'ombe zao zilizoibiwa na Wamajimaji vendredi, siku ya Tommy Tambwe kuja kufanya reconciliation ya kabila zote. Tunataka tufanye namna gani? Serikali imejitoa kwamba sisi tukae pamoja, tuangalie namna gani tunaweza kusolve hii problem, tunaweza kuisolve namna gani. Unakutana Mfuliru, Mbembe, Mnyindu, tunapigana, hatuna hata source ya kwenye tunakoelekea na kwa sababu gani tunapigana. Lazima tuko pamoja, Tuunge kwa pamoja, tutie umoja, ili tuangalie namna gani tunaweza kukomboa usalama wa Sud-Kivu yetu, usalama wa plateau yetu na mwae plateau. Huyu ni Karoti Mpatanishi ambaye ameingia kwenye mic. Asante.